Naitwa Tatu Mohamedi, mkazi wa mtaa Sinani. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nina ombi kwa niaba ya wenzangu. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nimepata athari ya kutolewa mabanda yetu kimanyanyaso ni maeneo haya. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa ulipeleke hili mabanda yetu yarudi, tutafuatilia kauli mbiu ambazo wanazitaka wao, kulipa ushuru, kulipa kodi, maana sasa hivi tunatambatamba na makapu kama hivi, jua kali, ofisi hakuna. Kwa hiyo kero yangu, shida yangu, ombi langu, mama yangu ni hilo. Nimejipanga, nimetengeneza kibanda changu cha 150,000, nimeweka hapo, nimeweka umeme, najiuzia. Ni hapo, unaona hili banda hili la pili hili. Tukaja na likaja gari kubwa bila taarifa, yakazolewa. Tulivyoenda kule kufuata kanuni za biashara, wakasema tuende Mkanaledi. Baadaye tukaenda kwa afisa mtendaji akatupa mwongozo na akasema wewe unakuja utatusaidia. Kwa hiyo mimi nakaa kwenye jua, nauza mifuko na mtoto yuko kambi form 4 hana baba. Ndoa yangu yenyewe tabika, napigwa kila siku. Ndoa yangu ndio hii.
Jina naitwa Fatuma Embe, ni mfanyabiashara wa soko kuu. Mimi kero yangu hapa unaponiona natoka manispaa kwenda kulipa leseni. Sasa nikitaka nichukue mkataba kwa ajili ya kulipa kodi ya mabanda. Sasa nimekwenda kule kwa mwanasheria, ananiambia ule mkataba inabidi apatikane mwenye banda, na mwenye banda hayupo, yupo Sumbawanga. Kwa hiyo apatikane mwenye banda ndo asaini mkataba ndo nilipie. Sasa kipindi hiki chote hiki, kwa mfano huu mwaka wa fedha umeshaanza mwezi wa 7, mwaka mpya wa kiserikali. Sasa tukae mpaka aje mwenye banda kutoka Sumbawanga kuja kulipia kodi ya banda, si muda mrefu? Na sisi tunataka tukusanye kodi, manispaa yetu ipendeze kama manispaa za wenzetu.
Kwa majina naitwa Asina Ahmad Chiunda, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, mama lishe. Najishughulisha na huduma ya uuzaji wa chakula. Mimi nilikuwa natoa kama ushauri hususan kwenye kipengele cha uchafuzi wa mazingira. Nilikuwa naomba kwetu sisi mama lishe mtutengezee mazingira mazuri ya kuhifadhi maji taka yetu. Tunahangaika sana. Tukishamaliza biashara zetu jioni, hata kuosha vyombo, yale maji tunapata shida wapi tunayamwaga.
Swala la umiliki lina tafsiri mbili, unapoliongelea kisheria na unapoliongelea kijamii. Mimi naomba tu nijikite kwenye kijamii, kwamba kama ambavyo wamedai kwamba mikataba inachelewa, tunajua kabisa mimi nikienda kupanga kwa kaka Mtumba pale atanipa mkataba, si ndio hivyo? Nitakuwa ninamlipa pango kwa sababu mimi ni mpangaji. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo inatokea hapa sokoni. Kwa hiyo tunatambua kwenye yale mabanda kuna wafanyabiashara wamewekeza pale, wamejenga yale mabanda. Kwa hiyo kwa namna yote linatambulika kama la yule aliyejenga. Ingawa kisheria tukienda kwenye tafsiri ya umiliki ambayo inatofautiana kati ya ownership na possession, tunasema wenzetu wana possess, sisi tunakuwa tuna own. Lakini hiyo tafsiri isiwatishe, na sisi tunaendelea kutambua kwamba yule ambaye alijenga banda ndo mpangaji wetu, kwa lugha nyingine ndiye mmiliki wa lile banda kwa sasa. Vibanda vilivyoondolewa hapa nje. Hapa nje kwanza kuna karo la hii choo ambayo inatumika huku. Kwa hiyo mabanda wakienda kuweka juu ya karo pia ni hatari kwa hata yule ambaye ni mtumiaji wa hilo banda. Lakini licha ya hivyo ni mazingira ambayo hayajaandaliwa kwa ajili hiyo, kwa sababu kama unakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulisema tuna programu ya kutaka kuongeza vyoo hapa stendi pamoja na kule sokoni. Kule sokoni kuna mabanda inabidi tuyaondoe ili tuweze kujenga. Sasa hapa tukiruhusu tena watu waweke vitu vingine bado tutaingia kwenye migogoro ambayo sio ya lazima. Lakini haikuwa by surprise, walikuwa wamepewa taarifa kwa miezi mitatu minne kabla ya kufikia hatua ya kuondolewa hilo banda. Niwaombe tu, inapotokea mtu anataka kupata eneo la kufanya biashara, haya maeneo yapo chini ya mkurugenzi, ndiye anayesimamia masoko, ndiye anayesimamia stendi. Ni utaratibu mzuri uje ofisini umuone mkurugenzi, umuombe, naomba eneo niweke kitu changu fulani. Mkurugenzi kwa kutumia wataalamu wake watakuja kuangalia hiyo sehemu kama inafaa, utapewa, kwa sababu hayo maeneo yote ni kwa ajili ya umma, na umma ni mimi na wewe. Hakuna mtu maalum ambaye anatakiwa apewe na mwingine anyimwe.
Tunaendelea kutatua kero mbalimbali ambazo ziko sokoni. Tulianza na soko la nafaka, tukatumia zaidi ya milioni 50 pale. Nafikiri saizi hapavuji na wao ni mashahidi. Lakini sasa soko linalotuumiza kichwa ni ile wanaliita soko la Mkunguni au la matunda. Soko lile kwanza halina sakafu, Lakini pili, mvua zikinyesha humu sokoni kuna maeneo maji yanajaa, kwa hiyo panakuwa kama vile sehemu ya kuwekea samaki au vyura, na sisi wengine hatupendi vyura, na hata jana walivyobebwa roho zilituuma sana. Kwa hiyo tunaangalia namna ya mpango kazi unaokuja kwenye mwaka huu fedha mpya ni kuhakikisha kwamba tunaweka sakafu, lakini pia tunaweka mfereji au mtaro kwa ajili ya kuondoa maji yanayobaki sokoni. Kwa hiyo tunawaomba sana mwezi ujao tunataka kabla ya mvua, yani hatujakutana na mvua.
Kwa mwezi wa ngapi mtaanza kukarabati hapo?
Tunaamini baada ya wiki mbili mifumo itakuwa imekaa vizuri. Mifumo ikishakaa vizuri, tunaanza utekelezaji wa marekebisho hayo tuliyosema. Lakini sasa tuwaombe sana,
Wiki ngapi? Mimi nitakuja kukagua mwisho wa mwezi.
njoo kwenye tarehe 30 hivi.
Mimi tarehe 30 mwezi wa 8 nitakuja nione wao wameshaanza kazi.
Kwa hiyo niwaombe sana, tutakapokuwa tunafanya ukarabati, mkubali wafanyabiashara kuzoea hiyo hali ambayo itakuwa inaendelea, kwa sababu nyie mnaona tope lile wakati wa mvua kule, lakini mnaona maji ambayo yanajaa. Lakini kiuhalisia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yale maji yalikuwa na njia zake, na uzuri kuna wenyeji hapa wanatuambia kabisa zamani maji yalikuwa yanapita hapa.
Mkurugenzi alisema vizuri. Ni kweli. Jamani, mwenzako akinyolewa zako tia maji. Tumeona wenzetu wa Masasi waliopata hasara kubwa wafanya biashara. Tunajua mfanyabiashara mara nyingi hela yake iko kwenye mzunguko. Leo akipata janga la moto ni kama umemvunja miguu. Lakini mnajua tutakapokuja kusema tunafanya marekebisho ya kutengeneza njia za kuingia sokoni, wapo watakaoathirika. Si lazima vibanda vingine vivunjwe ili kusema tupite gari la fire liweze kuingia ndani. Sasa mnajua marekebisho yote na ukarabati wote na maendeleo yote yapo ambayo yatawaumiza wengine. Tuwe tayari, na maada mmelisema nyinyi, sisi tuko tayari kama serikali kuhakikisha kwamba gari la fire liweze kupita ndani ya soko endapo panatokea nini, panatokea majanga. Lakini lingine la vyoo atalisemea mkurugenzi, lakini ile jumbe la kujengwa mahakama.